Jioni gani gani ni vipi vipi kwa zile saa za Kiafrika Mashariki, we hope you fine na enjoy noma sana. Leo katika story mbili tatu tutaenda kumgusia kidogo superstar all the way from 255, ni kuzungumzia hapa hapa Tanzania, ambaye si mwingine ni Paula Kajala. As you know guys, Paula Kajala alikuwa kwenye mahusiano mazito sana na Vanny Boy Rayvanny, lakini kwa sasa hivi nikizungumzia this point ama recently alikuwa akionyesha namna gani ambavyo wamekuwa wakipendana, wakiweza kuenjoy mabata ya hapa na pale, mavacation ya kutosha, bra bra kibao, lakini end of the day bwana, kila chenye mwanzo hakikosi mwisho, waliweza kuachana na sasa hivi Bad Nation inajivunia bwana mwanadada Paula kutoka kwa bosi wao Marioo ambaye anaenjoy na kula bata naye sana, na tunaona lifestyle yao mitandaoni imekuwa ni lifestyle fulani ambayo yenye kuwavutia na kupendeza mashabiki mbalimbali. Sasa tukiangalia kwa namna moja ama namna nyingine, penzi la Marioo pamoja na Paula limeonekana ni miongoni mwa penzi ambayo lina mashabiki wengi sana, hasa kwa kipindi hichi cha sasa hivi ambacho mahusiano ya mastaa mbalimbali yamekuwa kwenye marumbano ambayo hayaeleweki na wala sisi mashabiki tunakuwa hatujajua sababu za msingi. Ukiangalia mtu kama Haji Manara amekuwa ni ametikisa na anazidi kutikisa sana kwenye masuala mazima ya mahusiano, kwani alioa muda mfupi uliopita mwanadada Rushaina, lakini kwenye sintofahamu moja na mbili waliweza kuachana, na kwa sasa hivi Haji Manara tena ameweza kufunga ndoa yake rasmi na mrembo Zailisa ambaye pia tunaona posti ni nyingi sana mitandaoni, lakini hata baadhi ya pages za Wambea na Udaku Instagram wamekuwa wakishare na kwa namna ambavyo Haji Manara amekuwa kilabata na kuenjoy na Zailisa. Kubwa kuliko liloweza kutrend leo kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuclick headlines zote za mitandao. Hapa nazungumzia Instagram pamoja na Twitter, lakini pia bila kusahau Facebook page. Kumekuwa na maneno mengi kuhusiana na ndoa ambayo Marioo aliweza kuitangaza kuhusiana yeye na Paula. Sasa imeonekana kama muda unazidi kwenda, yani muda umekuwa ni mrefu sasa kulinganisha na Marioo alipoweza kusema kwamba ni soon tu anaweza wakafunga ndoa yeye na Paula. Sasa